Yu hali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Reality Mambo TV, matumaini yangu kwamba wewe uko salama salimini kabisa katika afya yako. Ujue ya kwamba tunapatikana katika mashariki mwa DRC huko South Kivu kama jinsi tunavyopatikana, na hivyo napenda kukujuza ya kwamba ni wakati huu nimekujia na habari zilizo mpya na habari ambazo zitakwenda kukujenga kama jinsi inavyokujenga kila siku na kufaidia kupitia chombo chetu cha habari Reality Mambo TV. Hivyo na tutakwenda kuona leo hii tariki 4 mwezi wa 8 mwaka 25 ni katika siku hii ya Alhamisi, ni kwenda kukujuza ya kwamba mambo yanazidi kuendelea na mgomo hapa Baraka na Uvira, ambako mgomo unazidi kusonga mbele kwa kasi sana, ili ya kwamba huyo jemedari Olivier Makondo Gasita apate kuondoka katika mji wa Uvira, na hivyo imeambukiza hata Baraka kote na hapo Uvira kote kumeambukizwa ya kwamba kuwa mgomo baridi umeendelea kusonga, na hivyo tu tutakwenda zaidi na kusikiliza mambo ya mzee William Amuri Yakutumba aliyozungumza dhidi ya huyo jemedari Olivier Gasita na pia notable hapo Uvira ambaye anaitwa Andre Bia Dunia akizungumza naye pia. Mgomo baridi waendelea katika mashariki mwa DRC, South Kivu, maeneo katika mji wa Uvira na Baraka ambako watu wanagoma sana ya kwamba wapate kumwondoa huyo Jenerali Olivier Gasita, na hivyo mgomo unaendelea hadi leo tariki 4 mwezi wa 8 mwaka wa 25, siku hii ya Alhamisi ambayo watu wanafungiwa makazi wasipate kutumika, na hivyo kitangazwa na shirika la kirahia pa Baraka, na hivyo hata tu wazalendo kadha wa kadha huko Uvira walikwenda kabisa na kuonyesha mara ngapi wanagoma, wanaweka mgomo baridi hadi jenerali huyo apate kuondoka, na watu wenye kufungua maduka hadi sasa hawajafungua, mgomo baridi unaendelea, wenye kutembeza mapikipiki na wengineo wafanya kazi, na hivyo hata ofisi nyingi kabisa kufungwa. Adui akikanyaga katika ziwa la Tanganyika, na hivyo ataweza kabisa kushinda na kupita hivyo. Kwa hiyo sisi tunakuja huku Uvira kutetea Uvira, kwa maana ni mahali ambapo pamebaki pakipekee kabisa kuweza kufunga hapo. Na huyo Olivier Jenerali Gasita alitoka huko Kindu akiharibu kabisa na kuwaua wazalendo kwa wingi, akionekana kuwa shujaa, na ndiyo maana wamemtosha huko Kindu kuja huku pia apate kuharibu kama jinsi alivyoweza kuachilia mji wa Bukavu. Lakini kama anakuja tu bila kosa, hatutoweza kupingana na hilo sheria ambayo imetoka huko huko katika mji mkuu wa DRC Kinshasa, ambako waliamuru apate kuja, na najua ya kwamba Felix Antoine Tshisekedi kama presidenti ni mzalendo wa kwanza kama jinsi anavyojionyesha na watu walivyomtuma au jinsi alivyotumwa kutoka huko Kinshasa. Huyu anaonekana ya kwamba ametumwa tu na watu wa chini ndio ambao wanafanya hivyo. Na akizungumza mzee William Amuri Yakutumba katika kundi la CNPSC.
Iko mzuri, sio mbaya kabisa. Par rapport na hii décision balikamata ya kumuleta commandant observance wa 33e région Gasita kumrudisha hapa, vraiment inaleta mawazo mingi mubatu, sababu unajua kama Uvira na constitue leo ndio nani bouclier ya RDC. Ikiwa Uvira inatombe, c'est-à-dire RDC yote inatombe. Ili fua ennemi tu akikanyaga maji ya Tanganyika, c'est fini. Partout kwenye atapenda kwenda atafika, partout kwenye atapenda kwenda atafika.
Na ndio maana sie wengine tulitoka kumafizi wapi kuja huku défendre Uvira isitombe, parce que ndio seul bouclier na batia kwa kudéfendre. Unajua wakati watu mingi waliishi Goma, Bukavu, wakati Goma ilianguka na Bukavu ikaanguka, bako na expérience par rapport na hapa ba officier militaire benye balikuwa kule. Cela montre que banamutuma parce que Uvira inayo itombe. Itombe. Na kama Uvira yatombe, c'est fini. Alors nadhani bishafanya miezi 6 kama sidanganyike, watu wanafunga hii boma hapa hii adui asipite, na kweli babiana wazalendo FARDC sisi force burundaise aussi. Alors watu wako wanafanya kazi kubwa, kazi kubwa sana ya kubloquer ennemi asipate njia ya kupita.
Tout à fait.
Alors anakuwa kushangaa tu kuona kwamba ennemi mtu anakuja tu asema naomba ananituma huko, wanasema neno ya pili Kindu yeye Gasita ndio mwenyewe anaacha anaharibu Kindu. Donc aliacha anaua bazalendo Kindu, anaua watu Kindu, vraiment Kindu ilikuwa mu insécurité masiku yote ilipita. Alors mtu mwenye ana insécuriser Kindu, donc bamkamata ana no ana insécuriser Kindu, alors ataenda insécuriser Uvira mzuri, parce que ilionekana kama aliua bazalendo kule Kindu. Ilifo sasa kule vraiment anaonekana iko champion, akuje sasa auwe bazalendo, parce que bazalendo nao wanafanya kazi, wanacontribuer kwa kufunga ennemi asipite hapa, au wanaweza contribuer kwa pour que baendelee na vita kule mbele. Kwa hiyo ilifaa kuja déstabiliser bazalendo vile ana déstabiliser bazalendo Kindu, akuja déstabiliser nayo hapa. Ni ile ndio maana wanamtuma. Voilà pourquoi ile maargument yote inatuma batu bakatale, bazalendo bakatale, banasema no. Kama ni kukufa umwe bauawe tu, parce que déjà kumwacha batauawa, basi yeye anakuwa na mission kubaua bila aliua wenzako kule Kindu. Problème kama kuko kitu cha mzuri hatutajiimposer ile ordre ya Kinshasa kama kitu cha mzuri. Sasa kama wewe mtu anakuja anakuambia sema no no no, tuachie sasa AFC M23 Uvira na wewe mutoke muendelee kule mbele, sababu ni ordre ya Kinshasa, toke tukubali tu. Sema wewe journaliste. Eh oui, sema wewe ni vile. Donc ni ordre tu. Unajua kama kuna kwa ordre mal donné. Pia sema sisi tunaona kwa mimi rais ajue hii na nzame ajue hii. Parce que mzalendo wa kwanza hivi sisi tu unasema ni Son Excellence Antoine Tshisekedi ndio mzalendo wa kwanza. Anaprouver watu kama yeye ndio mzalendo wa kwanza kwa kureconnaître kwanza kazi ambayo tuko tunaendelea kuifanya. Je pense que haiko semi informé na hii situation ya yeye ya huyu bwana kukua huku. Alors ile yote tuko naona kwamba ni vitu vimoja pamoja watu huku chini chini ndio wako nafanya ile vitu. Kama trahison, hatutakubali trahison, mzalendo hawezi kubali trahison. Hein? Hawezi kubali trahison. Unaona sie pamoja parce que Kabila Joseph alitrahir nchi. Tunajua ni mtu wa yule sana, yeye ndio alikuwa anagérer nchi. Eh? Lakini parce que alifanya trahison, watu wengi walimkataa. Donc ça ne veut pas dire que parce que anakuya hapa tu tukubali tu sababu ni vile ni vile. Hapana, najua rais ajue ile, na kama rais ajue ile, vraiment tunaanza labda kwa rais iangalie namna ya kufuatilia maneno, italeta shida sana, italeta shida sana.
Au Kinshasa ina mipango yao ili ya kwamba Uvira ipate kuanguka, na au Uvira kuna ngome kubwa, ndio maana wamemtuma huyo jemedari ya kwamba apate kuja kusimamia mambo yote, na anaposimamia wasije tena wakapata msaada wa zalendo. Hivyo akizungumza Notable Andre Bya Dunia pa Uvira.
Situation kama gisi mnaijua, situation ambayo iko un peu complexe. Mimi comme notable, comme mtu wa Uvira, mtu wa Fizi, mtu wa Sud Kivu, yenye niko ninaona niliko tofauti na vingine. Hii situation niko na détailler à trois niveaux. Le premier niveau, soit kunakuwa complicité kubwa ambayo inakuwa pale Kinshasa ambayo inaweza kutuangusha d'un moment à l'autre, soit wameona résistance ya Uvira na Fizi ina bloquer mission ambayo walikuwa nayo, ndio wanapitia sasa. Kwa hiyo kumnomea ule pour que akuye kudéfier population ya Uvira na Fizi na Sud Kivu juu ya nini? Un, présence yake hapa itatumana benyewe walikuwa na renforcer wazalendo hata na karisasi kidogo kidogo, ingawaja hawapatiagi ya kutosha.
Hawataifanya tena kwa sababu yeye ndo chargé na opération, yeye ndo chargé na renseignement. Ya pili ni labda wameona parce que après maaffrontement ambazo zimepitika mu territoire ya Mwenga, wazalendo wa FARDC wamepiga Twirwaneho na M23, wanaona kwamba ni échec kubwa na haiwezi wezekana. Alors wamekuja kusema tumtie mtu mwatatusaidia kwenda kuprotéger ile communauté ambayo imevamia nchi kama gisi mnaijua. Na ya mwisho ni labda ni kutafuta kutuonesha kwamba ye président anapenda watu yote, anaweza penda kila mtu atumike dans ce sens, alors que si tunajua kwamba bwana Gasita ndio alikuwa parmi watu ambao waliangusha province ya Sud Kivu. Bukavu notamment ilianguka na alikuwa commandant chargé na opération na renseignement. Donc ombi kwetu sisi ni kuuliza président wa république kwa nini anaweza kumomaya hivi watu wanarésister, wanasema nchi haiwezi kuanguka. Uvira na Fizi njo territoire zenye ziko dernier verrou. Kama leo adui anaanguka hapa na kamata Uvira na Fizi, ça veut dire que Tanganyika inaanguka. Alors que Tanganyika hakutakuwa résistance, hakutapatikana wazalendo kama walio Uvira na Fizi pour que ba résister contre agression. Alors kwetu si na ni indignation contre président wa république, ni indignation contre état major général kwa kuona kwamba wanakanyaga maefforts ya watoto ambao wameifanya wazalendo kukataa agression ya Congo. Hii déjà inatupatia ingine leçon, na ningependelea watu wajifunze kitu kupitia hii, wajifunze kitu kupitia hii. Haiko yeye tu njo commandant, na pourquoi wanaweza funga wenzake? Yave ndo alikuwa titulaire wake, wamemfunga. Yeye ndo alikuwa chargé na opération. Huyu mwanaletwa leo, pourquoi yeye hawezi kumfunga? Pourquoi asifungwe yeye? Banamwachia nini? Pourquoi simkamate naye ende Kinshasa ende répondre kuma acte yenye alifanya? Pourquoi? Qu'est-ce qui empêche? Yeye iko spécial? Na est-ce que yeye ndo général moya ya beaucoup nombre de généraux benye biko Kinshasa wanaweza kufanya hii kazi vizuri? Pourquoi yeye wanamtuma tu hapa au moment où wazalendo wanamkataa, population tena mkataa, mais wanasema haikuye tu. Tunakatalaka wengine mu 2 jours wanabatoa, mais yeye anakatala, hawezi toka parce que alikuwa nommé. Baite kwanza mwalimu nommé njoo amtoe hapa. Nani mwalimu nommé? C'est le président de la République. Donc Felix asicracher ku mémoire ya boto ba batu balikufa ku Est juu ya kunommer mtu umoya. Na mimi nakumbusha tu Bakongomani, masikio yenu isikie mbali na macho yenu ione mbali. Kuna kitu kinatayarishwa, tuwe macho sana.
Ni asante kubwa na shukurani kufika tamati ya kipindi cha leo mchana, ya kwamba ninaamini huo ni mzima wa afya, ulikuwa nasi mwanzo hadi mwisho, na unaweza tu ukajiunga kama wewe ungali mpya kabisa, hujajiunga na channel yetu. Hapo chini wanaandika subscribe au s'abonner, ili ya kwamba unapobonyeza hapo usisahau kubonyeza alama ya kengele, ukuwe unapata habari zetu mapema, na unaweza ukashare wengine wapate habari zetu, hata kucomment kama una maneno ya kuzungumza. Basi ninashukuru, tutakutana wakati mwingine.